People, my name is Latifa, tokea Kongo, tarafani Fizi, mgini wa Nyange. Hii ni Blobo TV, like, comment, share ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali. Nyuma ya kamera, Boss Pro Anchor.
Karibu sana kwenye Blobo TV kusudi tupate habari zaidi ya hapa kwetu tarafani Fizi. Na siku ya leo tuko ndani ya soko ya jiji la Sebele. Soko hiyo ni soko maarufu sana tarafani Fizi. Ni soko ya tatu kuingiza watu na ni soko ya kwanza kuingiza pesa tarafani Fizi mzima. Hapa tunakutana na mzee, sijui mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina maarufu Asende wa Mangi wa Kianga.
Poa, anasema yeye ni Asende wa Mangi wa Kianga. Sijui mzee, we ni mtu wa kitengo gani ndani ya soko hili?
Mimi ni mtu wa kitengo cha wafanyabiashara eneo ya kutoka Mulongwe hadi Kikonde. Mimi ndio nasimamia wafanyabiashara wote, muhusika wa nafasi zote zenye kuchuuziwa katika sehemu hizo ambapo nataja hapo.
Asante sana, naona ni mzee muhimu sana kwenye mada hii ya leo. Na mzee, tuko na baadhi ya swali mbili tatu tunaweza kukuuliza kupitia soko hili. Sijui kama upo tayari.
Mimi nipo tayari kabisa.
Naam, unaweza kutuambia kwanza historia ya soko hii na mpaka hivi inaendeleaje?
Soko hii historia yake ilianza kwa vigumu, kwa kulema, kwa ajili watu walifanyiziwa sawa vile saa longo kulema soko. Hivi ilikuwa tatizo moja kwa kuanzisha soko hili, lakini kwa leo sasa watu wamekwenda kuona soko ni ya muhimu sana, na hata wanaifurahia kwa ajili ya nini? Wanakuwa shambra shambra kwa ajili ya kukutana kila siku ya pili inayopangiliwa. Watu wanaingia wengi, tena wanafurika wengi, kwa wakulima, kwa wafanyabiashara tofauti wanaingia wengi.
Asante sana, naona mabadiliko yanaendelea kuwa. Naam, mzee, tunaona soko mpaka sasa mnatia upango na mnatia mlango wa kuingilia. Ni sababu gani mliweka hivyo?
Ndiyo, hiyo sababu ni nyingi sana. Tumeona kwamba Kongo usalama huko unakuwa mdogo mdogo sana, na maeneo ambapo yanatakiwa yao usalama ya kwanza ni fasi ambapo ina biashara, fasi ambapo kunaingia pesa, lazima kuwe usalama, na kuona kwamba watu wanapaswa kujilindia usalama wenyewe, lazima tuanze upango kama vinavyokuwa nchi zingine. Nilitembea Botswana, nilitembea Zimbabwe, Malawi, hadi hata Zambia na Tanzania. Utaenda kuona soko ambapo imejengwa, ambapo ina milango, ina security mzuri. Na hapo na sisi hapo ndio tumepata hiyo akili ya kutengeneza hii soko kwa ajili tayari mna wafanyabiashara wengi wamewekeza mali zao ndani ya soko.
Poa, asante. Tunasikia ni juu ya security. Hivi mfano changamoto inaweza kutokea, masasi analia nje huko, alafu watu ambao wanalema wanakimbilia kutoka kukimbilia manyumbani zao. Mfano wakiumia hapa, ni kitu gani mnaweza kufanya ninyi kama kamati la soko?
Hiyo masase kulia watu hawawezi kuumia juu ya kutia upango, kwa juu ndani ya upango tunatia barabara 7 zipo wazi kwa ajili ya watu kutoka na kuingia. Wanaweza kuumia kwa ajili madhara ya masase, lakini hawawezi kuumia kwa ajili ya kwamba tumefunga soko na tumeacha njia. Hapana.
Poa, asante sana. Naelewa ni kwa ajili ya maendeleo na ninyi ni wazee wa busara. Hivi mpango wa kutia upango mliuchukua nani na nani, hao kitengo gani na kitengo gani kinahusiana na soko?
Ndiyo, mimi nasema kwamba soko ni la serikali ambapo ametilia pale kwa ajili ya wafanyabiashara. Huu ni mpango ambapo tumeuchukua pamoja wafanyabiashara na tukashirikisha kitengo cha serikali cha mahali ambapo kinaitwa sekta. Tulianza huu mpango kuanzia wakati ya Mapangwa Kabiona, tukaanza kwa wakati wa Bwana Mabwe Pilipili, na leo tunakuwa na Bwana Akili Berna, wote na washirikisha kwa hayo mawazo na wanaifurahia. Sifanyi mimi mwenyewe mbali tunafanya kitengo cha wafanyabiashara pamoja na serikali.
Haya, shukrani sana kabisa. Bila kusahau mtangazaji ni Edward. Tuliongea mengi kuhusu soko hapa, tunakutana mzee, sijui unaweza kukumbusha jina lako?
Mimi naitwa Asende Wamangi na jina maarufu watu wanajua kama vile Wakianga, presidenti wa FEC, chumba husika cha wafanyabiashara Mkongo, lakini mimi naangalia sehemu ndogo ambapo inatoka Malinde hadi Kikonde, Kibanga hadi nafasi wanaita Ubwari kule, ndio sehemu naangalia pale.
Poa, asante, tunashukuru sana kwa wewe kutupatia nafasi ya sisi kuongea na wewe. Hiyo ni kwa ajili ya maendeleo. Naam, usisahau kusubscribe, kucomment kusudi ya kupata habari zaidi kwenye Global TV. Mtangazaji wako ni Bwana Edward. Basi maelezo zaidi tufate Global TV kusudi kupata habari zaidi hapa kwetu tarafani Fizi. Labda mnaweza kuwa na maswali zaidi, mnaweza kuuliza. Hiyo Sebele ni kijiji gani? Sebele ni kijiji kinapatikana tarafani Fizi, sekta Nganja, Kivu Kusini, Congo DRC. Haya basi sana. Hapo najua tuko pamoja, tuzidi kuungana kwa maendeleo ya hapa kwetu tarafani Fizi.
Hii ni Global TV, like, comment, share ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali. Nyuma ya kamera, Moso Pro Anchor.